Bwana Yesu asifiwe. Najua ni siku nzuri Bwana amekupenda, amekupatia, kwa sababu tuna wengi wale ambao wanatafuta hii siku lakini hawajapata. Mimi na wewe tumebarikiwa, tumejaliwa, tumepewa kibali cha kumtukuza huyu Yesu na kutupatia siku hii nyingine. Nataka nikakuletea ujumbe siku ya leo, God my defender. God my defender. So nitasoma kutoka kitabu cha Danieli 6 kuanzia hapo. Biblia inasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maliwali wakafuata sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo haya, mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manabii na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko haya yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele ya Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wake, mfalme wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima Yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Bwana abariki maandiko yake. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba tuna mtumishi wa Mungu Danieli, na Danieli kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amechaguliwa na Bwana, wakawa wameweka ma provinces zile ambazo zilikuwa zimetengwa ziweze kuchukua pesa na kukusanya mambo na kufanya mambo na ili kwenda kupeleka kwa mfalme. Na tunaambiwa ya kwamba katika hizi provinces, ukisoma kitabu cha Esther 1 kutoka kule utakuja kuelewa vizuri chenye ninaongelea. Utapata kwamba Danieli alikuwa mmoja kwa wale ambao walikuwa wamechaguliwa ili awe akiongoza zile provinces zilikuwa zimechaguliwa. Na Biblia inasema hivi katika mstari wa pili ya kwamba inatuambia hivi ya kwamba na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Kwa hivyo Danieli alikuwa amepewa responsibility ya kusimamia hizo provinces zenye zilikuwa zimewekwa, zimechaguliwa na mfalme. Na tunakuja kupata ya kwamba kwa sababu Danieli ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuomba, alikuwa ni muombezi, alikuwa ni mtu ambaye amechaguliwa na alikuwa na roho safi kabisa, mtu ambaye amejitolea kwa kufanya kazi ya Mungu na kwa ukamilifu wake na kukuwa mtu ambaye alikuwa trustworthy mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo mfalme alikuja akagain confidence na yeye na akamchagua, akasema ya kwamba kwa hawa ma provinces zenye nimechagua, wewe utakuwa mmoja kwa wale ambao watakuwa wanasimamia hii kazi ambayo nimeweka pale. Na tunakuja kuona ya kwamba kwa sababu ya hii Danieli akawa amesifika sana, sifa yake ikawa inaonekana machoni pa mfalme. Na alipowekwa pale, hawa wengine kwa sababu ya ukora ukora wao, kwa sababu ya ufisadi wao, walikuwa wanachukua zile pesa zilikuwa zinachukuliwa na wanaiba, wanapeleka hesabu ambayo haifai mbele ya mfalme. Na kwa sababu ya hii tunakuja kuona ya kwamba mfalme akawa amegain trust kubwa sana na Danieli. Alipomweka pale akawa ni kizuizi kwa wale ambao walikuwa na wao watatu. Wakaangalia wakasema, huyu mtu sasa amekuja kutuzuia, ilikuwa tupate kipato chetu cha kuiba, ilikuwa tuchukue yale ambayo sisi wenyewe tunajua, lakini sasa angalia, amewekwa pale, amekuwa kizuizi. Nataka nikakwambia ya kwamba Mungu anapokuchagua yafaa usimame katika ukamilifu wako. Umechaguliwa kufanya kazi ya Mungu, umechaguliwa kusimamia pesa za kanisa, umechaguliwa kusimamia pesa zile ambazo za serikali. Ikiwa unataka ukafaulu katika maisha yako, ukuwe mwaminifu kama Danieli. Maanake Danieli alikuwa mwaminifu, hakutaka kuchukua chochote, na ndiposa hawa ambao walikuwa na yeye wanapomuona kwamba yeye ni mwaminifu mbele za mfalme, wanapanga njama ya kuja kumwangamiza. Biblia inasema ya kwamba, soma mstari wa 3, inasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaizimu kuweka juu ya ufalme wote. Kwa sababu ya ile roho nzuri ambayo ilikuwa ndani mwake, mfalme akaona, akapata kibali mbele za mfalme, akawekwa kusimamia hawa wote. Na kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi, wakati ambapo unaingia kwa maombi, watu watatafuta vita. Umetangaza vita katika maisha yako. Tuna wale ambao watakupiga kwa sababu unasimama kwa ukweli. Tuna wale ambao watakupinga kwa sababu unasimama kwa ukweli. Na kwa sababu Danieli alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuomba, walitafuta njia yote ya kumwangamiza, ya kumleta chini, na ndiposa wanapanga njama, wakajua huyu ni mtu ambaye anaomba. Kwa hivyo wakaangalia ni nini hasa tunaweza fanya ili tukaweze kumzuia, ndio biashara yetu ikaweze kuendelea. Nimekuambia ya kwamba umechaguliwa kusimamia kazi mahali fulani, yafaa usimame katika uaminifu, yafaa usimame katika ukamilifu. Maana yake ni Mungu unafanya hiyo kazi kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko mahali gani, yawezekana uko katika nyumba yako, umewachia nyumba hiyo, nyumba uilinde ukijua kwamba there is a responsibility that God has given you to do it. So you have to stand firm, you have to be trustworthy and to be a person who is truthful for you to be able to succeed. Daniel alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaaminika sana na mfalme. Na kwa sababu yake ya kuaminika na mfalme, Biblia inatuambia kwamba hawa watu wakakaa wakaona kwamba huyu amekuja kutuzuia. Ilikuwa tuwe tukipeleka nusu na nusu tunaweka katika mifuko yetu, ya kwamba tunapoitishwa pesa tutapeleka nusu, lakini hii nusu tuweke. Wakaona ni nini tutamfanya ili tukaweze kumuondoa hapa. Wakatafuta njia ya Eliminate kabisa atoke katika safari yao, na ndiposa wakaanza kukaa, wakaenda wakakaa, wakacraft measures za kucontrol Danieli. Biblia inatuambia hivi mstari wa 4, basi mawaziri na waamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Angalia jinsi wanafanya. Wanasema kwamba walipoona kwamba Danieli ni mkamilifu sana, na Danieli ni mtu ambaye anaheshimika kwa sababu ya uaminifu wake. Unapokuwa mwaminifu, watu wengi wale ambao wanapenda vitu za kuiba hawatataka kukaa karibu na wewe. Jinsi Danieli alivyokuwa, alikuwa ni mtu mwaminifu, mtu ambaye anapenda maombi, mtu ambaye amejitwika katika ile kazi ya kufanya mbele za Bwana. Hakutaka kuwa na madoadoa. Kwa sababu gani? Alijua anamtumikia Mungu, alijua amewekwa pale kwa minajili ya kutaka kutetea kanisa la Mungu, alijua amewekwa pale, hata wewe umewekwa pale kwa sababu ya kutaka kutumikia taifa nzima ambalo umewekwa juu yake. Kwa hivyo yafaa ukaweze kuwa mwaminifu. Danieli alikuwa mwaminifu, na ndiposa hao wakatafuta njia, wakasema ya kwamba tutamaliza namna gani mpaka tutafute kitu. Wakakaa wakasema hatutapata kosa lolote kwa huyu mtu, maana yake alikuwa ni mtu mkamilifu. Unapokuwa mtu mkamilifu, hakuna hatia itapatikana mbele yako. Unapokuwa mtu mkamilifu, watakaa chini watafute njia ile ambayo atakumalizia, lakini hawatapata. Walikaa chini hawa wakasema kwamba hatutapata, kwa sababu yeye mbele zake, mwenendo wake, maongeo yake, vitendo vyake vilikuwa vinaonyesha kwamba ni mtu ambaye ni mkamilifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa wakasema, kwa sababu tumeangalia tumekosa, mahali ambapo tutamshikia ni kuweka sheria kwa ile hali yake ya kuomba. Biblia inasema ya kwamba ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na waamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manabii na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Walipoangalia wakaenda kwa mfalme, wakaenda pale na uongo zao, walikaa na waona wale wanatembea wanaenda kwa mfalme, na wanapoenda kwa mfalme, kwa sababu wanaona huyu ni mtu mkamilifu, wanaenda pale na craft measures zao za kukuja kuweka Danieli chini. Wakasema ya kwamba hakuna mtu yote yule ambaye atapatikana katika eneo nzima akipiga dua kwa Mungu yeyote yule awaye, iwe ni miungu ambayo imewekwa pale, haipatikani huyu mtu asikue, pasikuwe na mtu yoyote yule ambaye ataenda kufanya maabada, pasikuwe na mtu yoyote yule ambaye ataenda kuomba. Lakini hawakujua wanang'ang'ana na nani, hawakujua ni nani huyu wanamwangalia, hawakujua ni nani huyu wanamwendea. Maanake Danieli alikuwa ameingia katika maombi, alikuwa ni mtu ambaye amezama katika maombi. Unapozama katika maombi, watakutafuta katika njia yote, lakini hawatakupata. Maanake uko na yule mtetezi wako, yule ambaye anasimama na wewe, ambaye ni Mungu, hawezi akakuacha. Watakuingiza kwa mashimo, watakuingiza kwa jela, lakini hawatakuweza, kwa sababu wewe ni mtu wa maombi. Unapoingia kwa maombi, hakuna chochote kile ambacho kitakuzuia kwenda mbele. Danieli hakutaka kusikiza haya, maanake alijua kazi ile ambayo amepewa ni kazi ya Mungu. Unapopewa kazi yoyote ile, iwe ni kazi ya boma lako, iwe ni kazi ya kanisa, iwe ni kazi ya serikali, yafaa uige mfano kwa Danieli, maanake alikuwa mtu mwaminifu, mtu ambaye anapenda ukweli, mtu ambaye hapendi hongo. Wengi wamependa hongo na ndiposa mambo yanaharibika kwao, wamepotelea katika anasa, wamepotelea kutaka kujifurahisha tu wewe wao wenyewe, wamekataa kusimama katika ukweli wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba walipoangalia wakapata kwamba huyu Danieli hakuna kitu ambacho tutapata juu yake.
Walienda kwa mfalme, wakakaa na mfalme, wakasema ya kwamba sisi kama mawaziri tumekaa, tumeamua ya kwamba pasiwe mtu yoyote yule ambaye atapiga dua mbele za Mungu kwa Mungu yoyote yule ambaye awae, lakini ila tu ni kwako. Walitaka wafanye huyu mfalme awe kama ni sanamu, ya kwamba mtu yote awe aende kuinama mbele zake. Lakini kizuri ni kwamba mfalme alijua Danieli anatumikia Mungu ambaye yuko, na ndiposa akapiga kifua. Biblia inasema ya kwamba maneno haya yalimtaabisha sana, akasema nitafanya namna gani? Maanake wamegusa mahali ambapo hapafai. Unapokuwa mtu wa maombi, unapokuwa mtu ambaye anazama katika kumtafuta Mungu, watatafuta njia yote, lakini hawawezi wakakupata. Maanake Danieli hakupatikana na kitu chochote, hakuna hatia ile ambayo alikuwa nayo. Kama ni hesabu zake, alikuwa anawasilisha hesabu kamili. Hakukuwa mtu wa ukora, hakukuwa mtu wa kukula pesa za umma, hakukuwa mtu ambaye anakula pesa ambazo zimetengewa kufanya miradi fulani. Alijua kwamba amewekwa pale, yeye ni macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 6, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Yaani ili walikuwa wanataka kupata kibali, wanatafuta tu hali ya kuchafulia huyu jamaa jina. Kwa sababu gani? Anasimama kwa ukweli. Wako na heri wale ambao wanasimama kwa ukweli. Watatumia njia zote za kukumaliza, lakini hawatakumaliza. Ukweli wako utakuokoa, ukweli wako utakuweka mbele. Ni heri usimame kwa ukweli, ni heri usimame kwa maombi. Unaposimama kwa maombi, ukweli yako itapatikana. Unaposimama kwa maombi, chochote kile ambacho kinapangwa hakitaweza kupita. Kwa sababu gani? Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Haijalishi uko mahali gani, haijalishi uko katika serikali mahali wapi, lakini kile ambacho kinajalisha ni kwamba wewe ni mtu mkamilifu, wewe ni mtu ambaye unamcha Mungu, wewe ni mtu ambaye unapenda Mungu, wewe ni mtu ambaye umesimama kwa ukweli. Ukweli wako utakutetea. Mstari wa 7 unasema hivi, mawaziri wote wafalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme. Nataka ni kwa kuambia, wakati ambapo unaingia katika hali ya kiungu, unapoingia katika hali ya kumfanyia Mungu kazi, ikiwa unasimama katika ukweli, ukweli wako hao watu wanatafuta njia yote, watatafuta hata wakuletee fitina juu yako, waseme ya kwamba wewe haufai, waseme ya kwamba umesema hivi, waseme ya kwamba umesema hivi, lakini uko na heri kama utasimama kwa ukweli. Usitetereke katika njia zako, usitetereke katika wokovu wako. Muangalie Yesu Kristo ambaye alikuita. Maanake Danieli alimwangalia Mungu. Ukiendelea kusoma mbele, walipotengeneza hili, walidhani ya kwamba wamemaliza Danieli. Waliposema wametoa hii amri, na kwa sababu mfalme alitaka kuwapendeza, alifanya jinsi walitaka. Alitengeneza amri, akaweka sahihi yake ya kwamba pasiwepo mtu yoyote yule ambaye ataenda kupiga dau mbele za Mungu, pasiwepo mtu yoyote yule ambaye ataenda kumsifu Mungu, ya kwamba anasema anabeba mikono yake juu na kumtukuza Mungu. Ikawa sasa ni sheria ya kwamba yoyote yule ambaye atapatikana atatupa katika tundu la simba. Nataka ukachukue hiyo picha. Hawa ni simba uko nao hawa, wamesimama mahali penye huko, na hawa simba wamenyimwa chakula, hawajakula chakula chochote. Hawa simba walikuwa wameenda, ni kama walikuwa wamewekwa kwa fasting, walikuwa wako na njaa, njaa ya ajabu. Haijalishi ni simba wagani ambao wewe umewekewa. Yawezekana ya kwamba umepitia katika shida. Nataka nikakueleze, simama katika ukweli, simama katika hali yako, muangalie Yesu Kristo. Haijalishi atakuja mangapi, angalia tu Bwana. Unapomwangalia Mungu, Mungu naye anakuja kuwa pamoja na wewe. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Mstari wa 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru Bwana mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu abariki andiko lake. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Danieli alisikia ya kwamba sasa ni sheria, mtu yeyote asipatikane anaomba, mtu yeyote asipatikane anasali, ni kama sasa wameenda kumtriga ya kwamba sasa wameongeza njia, anataka sasa aingie kwa maombi. Biblia inasema ya kwamba Danieli aliingia kwa maombi, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, yaani amaanisha kwamba njia zake ziliweza kuongezeka. Wako na heri wanaoomba wanaposikia tuna shida, wako na heri wanapozidi kuomba wanapoona ya kwamba matatizo yamejaa, wako na heri wale ambao watazidi kufunga katika hali ya maombi wanapopatana na shida.
Shida, maana yake shida zako zitaweza kujulikana mbele za Bwana. Biblia inasema ya kwamba Danieli aliposikia ya kwamba ni kweli sasa ni sheria, ikawa sasa wamempatia appetizer ya maombi. Biblia inatuambia vizuri ya kwamba Danieli aliingia katika maombi na akasema ya kwamba hasa kile ambacho alifanya, alienda akafungua madirisha, ikatazama kule Yerusalemu, mji mkuu, mahali ambapo hao watu walikuwa wanakaa, ili ya kwamba waumishe. Ikiwa uko katika shida, ingia katika maombi. Kama tuna kizuizi, ambia kizuizi hauniwezi, maanake wewe ni mtu wa Mungu, umeshachaguliwa, umeshachukuliwa. Simama katika ukweli, mwangalie Yesu, maanake Yesu ni mtetezi wako. Danieli alijua yuko na mtu mtetezi, alijua ya kwamba Yesu yuko pande yake, alijua ya kwamba Yesu atamtetea, ndiposa akaingia katika maombi. Biblia inasema alipiga magoti mara tatu. Mimi sijui unapiga magoti mara ngapi. Labda ni wewe tu kaugonjwa kadogo kanapotokea unaanza kulia na kutafuta pasta. Hauwezi ukapiga magoti mbele ya Mungu, hauwezi hata ukamlilia mbele za Mungu, hata kama ni usiku, kitu kidogo, hata homa peke yake inakufanya uanze kutafuta mapasta. Hauwezi ukapiga magoti. Nataka nikakwambie, Danieli hakuangalia mtu, hakuangalia ni nani yako pale, hakuangalia kama tuna bishop yule ambaye atamuingiza katika maombi, hakuangalia kama tuna pasta yule ambaye ni mtajika amuelekeze katika maombi, bali alijua tuna mtu mmoja ambaye alikufa kwa ajili yetu, ambaye ni Yesu Kristo. Alisema ya kwamba kwa kupiga kwake sisi tumepona. Akasema ya kwamba mateso yote yale ambayo alipitia yalipitia pale kwa msalaba. Pia wewe mateso yako, unapoinua macho yako na kuelekeza pale kwa msalaba, shida zako zote zitaisha. Danieli aliangalia Yesu akasema ya kwamba mimi sitababaika, sitaanza kwenda mbele za Mungu, sitaenda mbele za mfalme nimwambie kwamba mimi sasa, angalia, wameniwekea wanadanganyia. Hakupeleka malilio kwa mtu, alipeleka malilio kwa Yesu. God is your defender. If you concentrate on him, God will save you. If you call upon his name, he says, call me and I will answer. Knock the door and I'm going to open. It doesn't matter where you are. The situations might be hard, but God cannot be defeated. You have to look upon the Lord. Biblia inasema ya kwamba Danieli alipiga magoti mara tatu kila siku, na madirisha imefunguka, ya kwamba ile kelele iliyokuwa inatoka pale iliweza kufika kule Yerusalemu, mahali wao walikuwa wamekaa. Wakasema ya kwamba najaribu kuwaona hawa wale ambao walikuwa wamesema tumemmaliza, labda walienda kwa baa wakaenda kusherehekea, labda walienda wakakaa mahali wakasema acha tuchome mbuzi, lakini hawakujua wanaharibu tu pesa zao na mbuzi zao. Hawakujua kwamba wanachezea nani. Unaposimama katika ukweli, unapojua yule ambaye unamtumikia, unapojua yule ambaye amesimama nyuma yako, nataka nikakwambia hivi. The problem that is ahead of you is not bigger than the God that is inside you. You have a strong God, a person who can stand with you, a person who can defend you. It doesn't matter how hard what they have called you names, wamekuwekea hata maneno, wakasema unatupa busura, wakasema unatupa, unaangalia watu na macho mabaya. Nataka nikakwambie hiyo ni shida, enda nayo mbele za Bwana. Ambia Mungu, nataka unionekanie, nataka unisimamishe kwa sababu ya ukweli wako. Mungu ataweza kukuokoa. Haijalishi ni nini kinatendeka, haijalishi wamesema mangapi, haijalishi wameenda wapi. Nataka nikakuelezee, bora tu macho yako yako kwa Yesu, shida zako zote zimeisha. Biblia inasema hivi, mstari wa 11, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwendea, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, haukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiweze kubadilika. Walipoona ya kwamba Danieli ameingia katika maombi, niko na hakika maombi yao iliwashitua. Maana walidhani ya kwamba wamemwogopesha na simba, wakadhani ya kwamba wamemwogopesha na ile sheria yao. Sheria kwa sababu ya Mungu haiwezi ikapinga kitu yoyote. Hata kama ilipangwa na binadamu, kwa Mungu hiyo haiwezi ikampinga. Kwa sababu gani? Mungu anaingia mahali ambapo hapawezekani. Mahali wewe unaona nimefika mwisho, Yesu Kristo Anaingia pale, analeta msamaha wake, analeta nguvu zake. Kwa hivyo usijali, endelea kupiga maombi, endelea kumwangalia Mungu, fungua madirisha yote, wachilia Roho wa Mungu aingie ndani mwako. Anapoingia ndani mwako, you get that power, the power that will drive you, the power that will take you to the farthest end. It doesn't matter how hard it will look like, it doesn't matter how many lions are ahead of you. Just look upon the Lord, focus on God, because God is your provider, God is your defender. He will defend you even if they throw you away of your house. God will still defend you. Biblia inasema ya kwamba walipofika pale, wakafika mbele ya mfalme. Walipofika mbele ya mfalme, wakamuuliza mfalme, sio wewe uliotia sahihi ya kwamba pasipatikane mtu yoyote yule ambaye atapiga damu mbele ya miungu yoyote ama mungu yoyote? Mfalme akasema ni kweli, na hiyo ni sheria ya Waamiri na Waajemi ya kwamba pasiwepo mtu yoyote yule ambaye atapiga magoti ama kuomba, ila waende kwa mfalme. Mfalme alijua Danieli ni mtu wa maana. Kwa sababu gani? Wakati alimchagua akamweka katika zile provinces kusimamia, alikuwa ni mtu mkamilifu, mtu wa roho safi, mtu ambaye amejitolea kufanya kazi yake. Nataka nikakwambie, ikiwa utakuwa mtu msafi, yule ambaye amechaguliwa, yule ambaye amewekwa pale, yawezekana hata ni pesa kidogo, yawezekana hata ni pesa kidogo ya kanisa, usichukue ukikula. Simama katika ukweli, fanya kazi ya Mungu, mwangalie Yesu, maanake yeye ndiye alikuita. Hiyo tu ndio inaokoa Danieli, hiyo tu ndio inakuwa ni kipaumbele kwa Danieli ya kwamba hakuingizwa ama hakuliwa na wale simba ambao alikuwa ametupwa ndani. Biblia inasema ya kwamba walienda kwa Danieli. Walipofika kwa Danieli wakamchukua. Walipochukua Danieli walimrusha ndani ya simba. Na nimekupatia kwanza taswira ya zile simba. Simba wale walikuwa wako na njaa, hawakuwa wamekula kitu chochote. Nataka kujaribu kujenga hiyo katika akili yako, na kwamba hiki kilikuwa ni kitoweo sharp bila kupoteza chochote, ya kwamba anapofika pale ile simba ingeenda na mkono ingeenda, ingeenda na mguu ingeenda, ingeenda na matumbo ingeenda, ingeenda na kichwa ingeenda, lakini hii haikuwezekana kwa sababu ya maombi. Maombi yako yatakuokoa, maombi yako yatakusimamisha, maombi yako yatakupeleka. Haijalishi unaombea wapi. Yawezekana uko kwa shimo, yawezekana uko peke yako, yawezekana wamekutenga, lakini muangalie Yesu. Hapo penye uko, hauko peke yako, uko na Yesu anakulinda, uko na Yesu anakutetea, uko na Yesu ndio advocate wako ambaye atakutetea mahali penye uko. Danieli alitupwa katika simba. Simama katika ukweli, muangalie huyu Yesu Kristo. Ambia Mungu ya kwamba yeye ni wewe tu, bila yeye huwezi ukaenda mbele. Mwambie kwamba wewe tu unaweza. Hayo ndio maombi Danieli alikuwa anaomba. Alipofika katika ile tundu la simba, hakuenda pale na kwenda kulala, hakuenda pale akaenda kutetemeka, hakuenda pale na kwenda na machozi. Machozi yale ambayo alilia ni machozi yalimwelekezea Mungu. Ile sauti ambayo alibeba ilimwelekezea Mungu. Alipofika pale, naona ibada yake na simba, walitengeneza ibada na simba. Kwa sababu gani? Roho wake wa Mungu alikuwa juu ya Danieli, na akaenda akaconvince hawa wanyama, hawakumgusa. Mimi sijui wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama kama unaweza kuwa kama Danieli. Labda ni wewe ambaye umepotelea katika wizi wa pesa za umma. Labda ni wewe ambaye umejaa wivu kama hawa ambao walikuwa wameenda kustaki Danieli mbele ya mfalme. Labda wewe ni yule ambaye unawekea mtu, unaenda kutestify uongo juu ya mtu ili uweze kupata favors zile ambazo hazitakusaidia. Hii injili inakujia wewe ya kwamba ukaweze kubadilika toka katika hiyo hali, maana hawa wanarudi kuaibishwa. Biblia inasema ya kwamba ukienda kumalizia, mfalme aliamuru ya kwamba kila mtu amsujudie yule Mungu wa Danieli. Wako na heri wale ambao baada ya kushinda vita itaamrishwa ya kwamba wawaabudu Mungu wao ambaye ni Mungu wa ukweli, yule ambaye alikufa kwa msalaba na akafufuka na ako pamoja nasi. Wako na heri wale ambao maombi yao itasikika mbele za Mungu na ileta convincing language in the whole village where they are living. It doesn't matter how strong the problem may look like. It doesn't matter how many times you have been disturbed. It doesn't matter how many times you've been chased away because you are a prayerful person. Don't give up. Focus yourself on God. Wacha ile ambayo inaendelea iendelee. Kuwa kama mti wakati mvua inanyesha. Mti inainama, maji inakuja inateremka, inashuka kwa mti na matawi, lakini mti haibebi kichwa, haisemi neno lolote. Lakini baada ya hiyo kuenda, mti Inarudi inasimama, inasema, "I have another day to keep on fighting." Lucky are those people that will not listen to what people are saying. They will listen to God alone. Lucky are those people who are going to focus their prayers on God, not to human being. Hata kama ulibarikiwa uko na Godfather, huyo Godfather atafika mahali atakuacha. Kwa sababu gani? Hana nguvu yoyote, hana mbingu mahali atakupotea. Labda umepotelea tu kwa pasta wako, kila wakati, kila saa ni pasta tu unalilia. Huyo pasta hana mbingu mahali atakupeleka. Ni wewe mwenyewe utafuta ufalme wa mbinguni, na unapotafuta ufalme wa mbinguni, Yesu Kristo anashuka kwako. Haijalishi umepitia mangapi, dada yangu, ndugu yangu, haijalishi ni mangapi ambapo umeteswa, lakini kile kinajalisha ni ukweli wako mbele za Bwana. Nataka nikaombe na wewe. Let us believe and pray. Father Lord, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you, we worship you because you are great. There's none like you, Jesus Christ. God, we thank you, we worship you for this wonderful time you have given us, oh God. We are focusing ourselves on you because we know you are our defender. We are praying that, oh God, glory, you will come and defend us, oh Father. Stand with us, oh God, glory. Be with us, oh Father mighty. Tunajua kwamba Yesu Kristo, tuna wengi wale ambao hata viesi vyao wanapopeleka katika koti vinaenda tu hivi Baba, lakini ninakutuma pale Yesu mwana wa Mungu ukaweza kukuwa shahidi mahali pale. Go and be an advocate for this woman, oh God. Go and be an advocate for this man, oh Father. Go and defend him, oh God, in the court because you are great, oh Father. We know you are our defender. We believe in you, oh God. We trust in your name, oh Father. We worship you, glory, because you are great, oh Father. We need you, Jesus Christ, oh Father. Tembelea hawa Yesu Kristo ambao wako na shida, ambao Yesu mwana wa Mungu wamepitia mateso, watembelee Baba, wape nguvu za kupigana katika mateso yao, ili Yesu mwana wa Mungu itakapokuwa mwisho watakuwa kama Paulo, watasema ya kwamba wamepiga vita na mwendo wao wamemaliza, wanangojea kupewa taji kutoka kwako. Katuwezeshe Yesu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante ni kwa sababu unaweza. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. May God bless you.
Amen.